Tuko ndani ya msikiti huu na leo tuna shughuli kubwa ya kufungua msikiti huu katika kijiji cha
Mtaa
Mtaa wa Kwediziwa.
Kwediziwa. Na sasa hapa tunaye mheshimiwa mbunge, lakini tumkaribishe mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Handeni, atakuwa na machache juu ya ujio huu wa mbunge kuhusiana na kadhia hii ya ufunguzi wa msikiti. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, Mheshimiwa viongozi mliopo hapa, mimi nichukue nafasi hii adimu na adhimu kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Sisi tunafahamu wingi wa shughuli zako, tunafahamu majukumu mengi uliyokuwa nayo, lakini ukaona na wewe upate fursa ya kuja kuungana nasi katika jambo hili. Inaonyesha kwa kiasi kikubwa unajali sana watu ambao wamekuchagua. Sisi kama baraza tunakupongeza sana kwa kazi unazofanya, na muda mwingi tukimuomba Mungu akuendelee kukuwezesha kuongoza katika haya ambayo unatufanyia. Swala la ubunge ni swala ambalo maana yake ni kuwawakilisha watu, maana yake ni kuwasaidia watu. Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, unaifanya hii kazi kama ambavyo inahitajika. Na mimi niseme tu, sisi tunayemsaidia Mheshimiwa mbunge, mbunge hawezi akasema kile anachokifanya. Sisi tuchukue nafasi ya kumsemea Mheshimiwa diwani huko. Wakati fulani tusiwe chanzo cha kumjengea migogoro kwa jamii inayozunguka. Sisi kama madiwani ni wabunge wasaidizi wa Mheshimiwa mbunge. Yale pale ambapo hayupo, tusijali nafasi zetu, tusemee kwanza nafasi yake, halafu sisi tuseme huyu ndio mbunge, ndio mbunge kiongozi, ndio diwani mkuu wa madiwani. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunatambua mchango wako. Tunatambua mchango wako kwenye dini, lakini tunatambua mchango wako kwenye jamii. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza katika haya, akuondolee mabalaa, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akujalie huko uweze kufanikiwa tena. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Basi watukufu watazamaji, baada ya kusikiliza maneno hayo ya dhahabu, bila shaka tutakuja kuwasiliana katika mwendelezo wa shughuli nyingine zinazoendelea. Kwa machache yanatosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.